Bado tambo za kila upande baada ya Yanga kuingia hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika zinaendelea bwana. Na leo kwenye press conference Young Africans wenyewe kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe amesema kwamba wameandaa siku ya kuwacheka Simba ambayo ni tarehe 5 mwezi huu, mwezi Mei, itakuwa ni siku ya Ijumaa, huku wakiwahusisha ma comedians wakiongozwa na Koi Mzungu. Kwenye press conference hiyo wanasema inakuwa ni siku ya kwenda kuwacheka watu waliotoka kiume katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa wanawagusa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu Simba waliondoshwa dhidi ya Wydad katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sasa kauli hii ama press conference hii baada ya kumalizika, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameposti kwenye Instagram yake na kuandika seriously, mnatucheka, alafu akaweka emoji ya kushangaa. Akaendelea kusema, yani unaicheka timu ambayo imefikia robo fainali ya mashindano ambayo wewe hujawahi kufika tangu kuanzishwa kwako. Unaicheka timu ambayo imeshiriki mashindano ambayo wewe ulitolewa hatua ya kwanza, yani mashindano yalivyoanza tu ukatolewa. Unaicheka timu ambayo zawadi anazopata kwa kucheza robo fainali ni kubwa kuliko unayopata kwenye nusu fainali. Mwisho akamaliza kwa kuandika anyway, nendeni mkachekecheke. Sasa hili likajibiwa na meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Kamwe. Yeye akaposti video ikimuonesha aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez wakati akizungumzia kuhusiana na malengo ya Simba katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo utakumbuka Simba mwaka jana walikuwa wakishiriki katika mashindano haya wakatolewa na Orlando Pirates, ambapo Barbara alikuwa akizungumza kwamba malengo yao Simba ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kuchukua kombe la FA hapa nyumbani, lakini pia ligi. Sasa kwenye posti ya video hii Ali Kamwe akaandika caption inayosema nyie, alafu akaweka emoji ya kucheka. Akaendelea kuandika na malengo waliweka, lakini wapi? Sawa bwana, tunafahamu Young Africans wamesafiri kuelekea huko Singida kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Singida. Lakini tunafahamu pia Yanga wanatarajia kucheza dhidi ya Singida mechi ya nusu fainali kombe la shirikisho ama Azam Sports Federation hapa nyumbani Tanzania. Wakati huo huo Simba wao watacheza dhidi ya Azam FC nusu fainali nyingine kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo kwa sasa unaweza ukasema kuna uwezekano pia timu hizi Simba na Yanga wakakutana tena katika hatua ya fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho ama Azam Sports Federation Cup. Utakumbuka mchezo uliopita wa ligi Simba alishinda goli 2-0.
KhamsaTV, we are the best.